Nichukue fursa hii pia kuwakumbusha wazazi na walezi kuhakikisha kwamba watoto wote waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza kwa mwaka huu 2023 wanakwenda shule, kwa sababu mpaka jana tunavyozungumza kwa manispaa ya Shinyanga tayari wameripoti 91%. Tafsiri yake ni kwamba kuna 9% ya watoto bado hawajaripoti shule. Lakini tukienda halmashauri ya Shinyanga, kwa maana Shinyanga DC, wao mpaka jana tunavyozungumza walioripoti ni 80%. Kwa hiyo kuna 20% bado haijaripoti shule. Kwa hiyo rai yangu, pamoja na jitihada zinazofanya serikali kufuatilia kwa ukaribu, kwa maana kutumia watendaji wa kata, vijiji, wenyeviti wa vitongoji, lakini watendaji wa kata kwa maana huku mjini watendaji wa mitaa, tumejaribu kufuatilia kwa karibu kwa kutambua kwamba mtoto huyu ni wa nani, anaishi mtaa gani na namba ya simu ya mzazi wake. Lakini serikali ya mkoa wa Shinyanga ilishatoa maelekezo kwamba hata kama mtoto hana uniform, mtoto huyo aweze kwenda shule ili aweze kupata masomo kama wenzio wanavyoweza kupata masomo, kwa sababu anavyozidi kuchelewa anapoteza muda, na kwa kawaida sidhani kama mwalimu anaweza akaanza Januari alofundisha Februari na wewe labda umeenda Machi. Kwa hiyo rai yangu ni kwamba wazazi wote ambao watoto wao wamechaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza wahakikishe watoto wao wanakwenda shule, na wanapozidi kukaa na watoto hao, hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yao, kwa sababu sheria iko wazi kabisa kwamba mwanafunzi ambaye anatakiwa kwenda shule aende shule, na mzazi nini anawajibika kwa mtoto wake. Sasa mzazi ambaye atamng'ang'ania mtoto na atamzuia kwa namna yoyote kwenda shule, mzazi huyo tunaangalia ni taratibu gani za kisheria ziweze kuchukuliwa dhidi yake. Kwa hiyo nichukue fursa hii kwa mara nyingine tena kusema wazazi wote ambao watoto wao wamechaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza kwa mwaka huu wa 2023 wahakikishe ifikapo Jumatatu ya wiki ijayo, kwa maana yake hata hiyo tarehe 14 ya Jumatatu ya Februari, tafsiri yake mtoto ameshachelewa sana, kwa sababu shule zimefungua tokea mwezi wa Januari tarehe 9, 10. Sasa leo tunazungumzia mwezi Februari. Kwa hiyo tumewapa huu muda, lakini tunapowapa huu muda sio kwamba hatufuatilii. Watendaji wa vijiji, watendaji wa mitaa tumeshawapa maelekezo wafanye msako, kwa sababu tayari tuna takwimu nani amechaguliwa, nani ameenda shule ya kulipia, nani hajakwenda shule ya kulipia. Kwa wale wote ambao hawajakwenda shule za kulipia, tunawahitaji watoto wote waweze kufika madarasani, waweze kupata haki yao ya msingi ambayo ni elimu. Changamoto naweza nikasema ni changamoto au si changamoto, kwa sababu kisingizio wengi ndio hicho walikuwa wanasema kwamba watoto bado hawajapata mahitaji muhimu, kwa maana amepewa fomu ya kujiunga, kwa maana ile joining instruction. Kwa hiyo mzazi anajilazimisha kukidhi mahitaji yaliyopo katika ile joining instruction. Sasa kwa sababu tuliona hiyo ni changamoto, ndio maana serikali ya mkoa ikasema kwamba kwanza kabisa bila uniform mtoto hawezi kwenda wapi? Shule. Nikisema uniform maana yake ni yale mavazi, viatu, socks. Awe na kanda mbili, awe peku, awe na uniform za primary, hata kama ni za nyumbani, kwanza aingie darasani. Akishaingia darasani, mahitaji mengine yatafanyaje? Yatafuata. Na tunaendelea kuwapa wananchi elimu. Kwa nini tunawapa elimu? Kipindi cha nyuma, kama mnakumbuka vizuri, ikifika mwezi Novemba, Disemba mpaka Januari, tulikuwa tunahangaika kuhamasisha wananchi wachangie ujenzi wa madarasa. Sasa hivi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan analeta fedha moja kwa moja kwa ajili ya ujenzi wa madarasa, lakini pia ununuzi wa kiti na meza kwa ajili ya mtoto yule. Tafsiri kwamba mzazi huyu kuna jukumu ambalo alikuwa analitekeleza kuhakikisha mtoto wake anaripoti. Sasa hivi jukumu lile serikali linalichukua moja kwa moja. Tunawapa elimu kwa namna gani? Ile fedha ambayo labda angechangia, kama angeweza kufanikiwa kuchangia dawati, angeweza kuchangia ujenzi wa darasa, sasa aitumie kukamilisha mahitaji muhimu ya kijana wake ili aweze kuhudhuria shule. Kwa hiyo changamoto kubwa ni hiyo, kwamba wanasingizia kwamba hawana kipato kwa sasa. Sasa hicho kipato sisi tunasema mpeleke shule mtoto, na ndio maana katika ziara tunazozifanya na kaimu mheshimiwa mkuu wa mkoa ambaye ni mkuu wa mkoa wa Simiyu, tulikuwa tukifika shule tukikuta mtoto hana uniform, tunachanga pale sisi fedha, tunampa mtoto uniform shilingi ngapi, tunatoa fedha, tunamkabidhi mkuu wa shule, tunasema huyu ambaye amependa kuja bila uniform kamnunulie uniform. Hata ile kuwachangia watoto kuwanunulia uniform inahamasisha na wale waliokuwa nyumbani wanakuja kuhudhuria masomo. Changamoto zaidi Hakuna changamoto kubwa, lakini baadhi ya wazazi kama hivyo, kuna jamii ya wafugaji na wanahama. Wanahama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sasa hivi tunawafuatilia wale wote ambao sasa wamehama. Maana kuhama ni tatizo lingine tofauti na yule ambaye yupo katika eneo husika. Kwa hiyo tunawafuatilia wale waliohama. Wamehama kwa utaratibu gani? Wanahama kwa shughuli za kiuchumi ndio, lakini huyu anayehama naye sisi ni mali yetu kama serikali, ni mtoto wetu, tunahitaji tumfuatilie ili aweze kupata elimu. Na tunapowapata wale ambao wamehama, tunafanya mawasiliano na kule walikohamia, ili basi, kwa sababu mzazi hawezi kurudi huku, basi taratibu zinafanywa ili mtoto yule kule alipo aweze kupata uhamisho kutoka kwetu kwenda, wake wengi wanaenda Katavi, Mpanda huko, hawa wafugaji. Kwa hiyo tunafanya mawasiliano na kule walipo, tukishampata, sababu mzazi kwanza tunampata, tukishampata tunashirikiana na uongozi wa kule walikohamia, na kule wanamkamata yule mzazi, kwa nini umehama, na mwanafunzi anatafutwa. Kwa hiyo ili tusiendelee kuwasumbua zaidi, kwa sababu mzazi kashahama, kahamisha shughuli zake za kiuchumi. Kwa hiyo tunafanya mawasiliano sisi kama serikali, mtoto yule anapata haki yake ya msingi kule kule alikohamia na wazazi wake.
Sawa, tofauti na hiyo changamoto, changamoto nyingine, hamjakutana na changamoto labda ya jamii ama familia kuwaficha watoto ama kuwaozesha ama
Mpaka sasa sijapata kesi ya mtoto kuozeshwa ama kufichwa. Yaani wengi ndio hivyo, ukiwafikia wanalalamika uwezo mdogo. Lakini na bahati mbaya, sababu mtu hawezi kusema nimemficha mtoto. Lakini kama unavyofahamu jamii yetu sisi huku, mtoto pia ni sehemu ya kitendea kazi, maanake tunazaa sana ili pia tupunguze gharama za uzalishaji. Kwa hiyo moja kwa moja kuambia kwamba huyu namtumia labda kwenda shamba, namtumia huyu kwenda wapi, hawezi kukwambia. Atakwambia sababu nyingine na nyingine na nyingine. Na sasa hivi kwa sababu kuna misako, kuna operations zinafanyika kukagua kama mtoto anaenda shule, sio rahisi kwa mzazi sasa kipindi cha kilimo umkute mtoto yuko wapi? Shambani. Kwa sababu ukimkuta shambani moja kwa moja mzazi atakamatwa na mtoto ambaye ameenda naye shambani muda wa shule. Kwa changamoto kubwa labda inawezekana wanafanya, lakini hiyo sisi kwetu hatujaiona sana. Wanajificha kwenye kivuli hicho cha kusema kwamba uwezo mdogo, na baadhi ya familia ambao wamehama ni wachache sana, sio wengi, lakini wengi wanasingizia, wanajichanga ili waweze kutimiza mahitaji ya muhimu.
Asante sana.